Leo sisi Waislamu urongo tumeutukua mwepesi. Nikupe mfano. Leo kuna Waislamu wasema mimi kwa urongo tu mimi naweza kumpanga mtu nkampanga kama tamata na zinavyopangwa pale marikiti na China, panga panga kisawasawa, hajali yaona sifa. Lakini sikiliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa masala haya matatu, sijui wewe kwako talitukua vipi. Aliulizwa, ya Rasulullah, hal yasriqu almu'min, mu'min aweza kuiba? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema qad yasriqu almu'min, mu'min aweza kuiba. Manake mu'min aweza akakosea akafanya kosa la kuiba, ingawa wewe leo ukiitwa mwizi waliona ni jambo yani mimi mwizi, waniita mimi mwizi, uko tayari kupigana. Lakini Mtume asema aweza akakosea akaiba. Akaulizwa swala la pili, hal yazni almu'min, mu'min aweza akakosea akazini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema qad yazni, si kawaida yake, lakini aweza akapotea. Haya, swala la tatu, hal yakdhibu almu'min, mu'min aweza akasema urongo? Akasema la yakdhibu almu'min. He, vipi la yakdhibu almu'min? Ilipokuja masala ya urongo asema hakuna nafasi. Lakini wewe leo ukaitwa mrongo, pengine wewe mwenyewe ujiseme mimi mrongo. Maana wengine mpaka jina hujiita jirongo, haoni yani urongo imekuwa kitu very simple kwa Waislamu, haifai. Angalia hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumtembelea kwenye nyumba, kama isimuliavyo Abdullah asema Mtume alikuja nyumbani na mimi ni mdogo, mamangu akaniita kanambia, taal utika shay, njoo nikupe kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wataka kumpa nini? Akamwambia mamake, wataka kumpa nini? Akamwambia nataka kumpa tende. Amwambia, ama lao ungekuwa hutaki kumpa, kutibat laki kadhiba, ungeandikiwa urongo. Ambao sisi mara nyingi umwambia mtoto nyamaza, nitakununulia skirimu, hutakununulia chochote. Licha skirimu, hata penseli huwezi kumnunulia. Ukimwambia vile waandikiwa urongo. Sahali tumeufanya urongo sahali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, yule anayezua urongo ni yule haamini Qur'ani, haamini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, wala yazalu alabdu yakdhibu wa yataharra alkadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Certificate siku ya Kiyama, kuna certificate wewe utapewa kuwa ni mkweli. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Upewe certificate ya kweli ya kuwa wewe ni mkweli. Na kuna watu watapewa certificate ya warongo, hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Mtu yachagua urongo mpaka uandikwa kwa Mwenyezi Mungu huyu ni mrongo. Kuna wengine huja akakwambia, nilikuwa nikifanya jokes na wewe. Siku moja Abi Huraira radhiallahu anhu alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innaka tudaibna, wewe watezana sisi dhihaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, walakin la aqulu illa haqa, hata mzaha wangu sisemi ila la kweli. Ona, hakukataa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Abi Huraira amwambia, Rasulullah, na wewe pia utufanyia sisi dhihaka bwana. Akamwambia naam, walakin la aqulu illa haqa. Urongo nini? Huwa al-ikhbaru bighairi alwaqi, kuelezea tukio sivyo lilivyo, huwa wahesabiwa urongo. Kuelezea tukio sio lilivyo, tukio ni hivyo ukasema hivi, waandikiwa ni urongo. Na saa nyingine huwa si pengine si urongo, lakini halitakiwi useme. Kafaa bilmar'i kadhiban, kama ilivyokuwa kwenye Sahihi Muslim, kafaa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami', yatosha kuwa mtu ataandikiwa ni mrongo, yeye kila asikialo papa papa, kila alionalo kushare, wewe una kazi. Wenyewe watuambia si lazima, haikulazimu wewe antakula kullu ma ta'lam, si lazima kusema kila ulijualo, walakin alayka an ta'lama ma taqul, ni lazima wewe ujue ulisemalo una uhakika nalo gani. Kuna kesho siku ya kiyama utaambiwa kul hatu burhanakum.
Leo imeenea kwa Waislamu, mtu akisikia umesikia kadhaa kadhaa kadhaa, umemsikia nani? Ah, nasikia habari. Sasa kuna mazungumzo yaja hewani namna hii, na hii ndio alama kubwa ya mtu mrongo, kuja kukwambia bwana Abdullah, nasikia kadhaa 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 kadhaa. Umemsikia nani? Ah, sikia bwana habari bwana, watu wazungumza. Sasa habari za niambia, mmesikia kwenye KTN, mmesikia kwenye channel fulani, lakini ati mmesikia tu. Wewe sasa umekuwa wasikia majini. Kafaa bil mar'i, tosha. Mtume akwambia yatosha kuwa wewe ni mrongo.